Mwaliko. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi kadha wa kadha walioko hapa wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma, Mzee Tambwe. Mzee Tambwe alikuwa mwamuzi wakati anacheza mpira, yeye alikuwa refa Dar es Salaam huko. Tumekutana sana viwanjani, na moja kati ya sifa kubwa ya mshambuliaji wa zamani wa England Gary Lineker, kwenye karia yake alicheza hakuwahi kupata kadi. Na mimi nishukuru katika kipindi chote ambacho nimecheza, hasa mzee wangu tangu akiwa mwamuzi hakuwahi kunyonya kwa kadi ya njano. Nitambue uwepo wa mstahiki meya, kiongozi katibu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa mpira katika wilaya yetu ya Mbinga, pamoja na wadau wote wa michezo, madiwani, mashabiki, waandishi wa habari. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nimefaidika sana kufika hapa siku ya leo. Kama nilivyosema, bahati nzuri Mbinga ni eneo ambalo na marafiki wengi na ndugu wengi na mara nyingi nilikuwa nikialikwa kufika hapa. Nakumbuka siku ya karibuni wakati wa mashindano ya AFCON kule nchini Morocco, nilikuwa na ndugu yangu rafiki yangu Sixtus Mapunda ambaye ni mdau hapa, alinialika nije Mbinga, lakini kusema ukweli ndugu yangu Frank ndiye ambaye alifanikisha kunifikisha hapa na nimefika na nimeweza kujionea. Na mimi mara nyingi nakuja maeneo haya ndugu yangu, ni kuangalia vipaji. Mimi pamoja na kwamba ni mchambuzi, lakini pia nimekuwa nikijitahidi kuona namna ya kuwashika mkono vijana, hasa hao ambao wako chini huku hawana platform nzuri ya kuonyesha viwango vyao. Nimekuwa nikitembea nchi nzima na kuangalia na kuwasogeza mahala ambapo naamini wanaweza wakaonyesha na wakasogea mbele kidogo. Mwaka juzi tulikuja Songea, mwenyekiti wangu tangu hapa amezungumza, tulikuja na Ndondo Cup tukapiga mashindano pale Songea mjini, wakapatikana vijana na wakafanikiwa kusogea baadhi. Na wiki iliyopita nilikuwa Mtwara, niliona vijana. Kazi ninayoifanya ni kuona namna ambavyo tunaweza tukawaona au wadogo au vijana ambao wana vipaji wako mbali pembezoni, sisi tunakwenda kwa recommend kwenye mifumo rasmi. Unajua mashindano ambayo sio rasmi, mashindano ambayo ni jitihada za wadau kama nyinyi. Na mimi kama mdau ambaye nimekuwa pia kinara wa kuandaa mashindano kama haya, najua kuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini mimi nikwambie usikate tamaa, inabidi uendelee kufocus. Na bahati nzuri uko na viongozi hapa Mzee Tambwe, naamini ni mtu sahihi kabisa wa kuongoza, na viongozi wengine wa wilaya na wadau wengine tusapoti hili jambo la kujitolea. Ni jambo kubwa, lakini lina faida kubwa sana kwa soko Mbinga, ni kwa nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa mara nyingine, na nimekuja leo kama nilivyosema, na nikuahidi nitakuja tena, na lile zoezi ambalo litakiwa lifanyike la kupanda mti likashindikana kwa leo, naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kutupa nguvu na afya, na kwa sababu nimepromise nitakuja tena, mashindano yanaendelea katikati, kwenye robo, kwenye nusu, mpaka fainali tutakuwa wote hapa. Naamini hilo zoezi tutalifanikisha, na bahati nzuri tuko na mstahiki meya, naye atakwenda kutusaidia kulifanikisha hilo jambo, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo tunasapoti kwa ajili ya kulinda mazingira.